Ili wakaongeze idadi ya watu wanaosema kuuza bandari kwa wageni ni sawa. Mnanifahamu? Imekaaje hiyo? Imekaaje hiyo? Wakati wanauza dhahabu na mafuta na gesi, walisema maneno yale yale ya Mkapa, sisi hatuna uwezo wa kuchimba dhahabu, hatuna uwezo wa kuchimba mafuta na gesi, tuwape wawekezaji. Leo mama amegawa bandari zote za baharini na za maziwani, Mwanza, Bukoba, Musoma, Kigoma, bandari yoyote unaweza kuifikiria wameigawa kwa watu wa Dubai, na hoja yao ni ile ile: sisi hatuna uwezo wa kuziendesha hizi bandari, tuwakabidhi Waarabu. Hatuna uwezo wa kuendesha mashirika ya umma, tumewakabidhi wageni. Hatukuwa na uwezo wa kuchimba dhahabu na mafuta, tumekabidhi wageni. Hatuna uwezo wa kuendesha bandari, tukakabidhi wageni. Hifadhi za taifa sasa tunakabidhi wageni. Kitu gani niambieni wananchi wa Kabindi ambacho CCM wanakiweza zaidi ya wizi? Ni kipi kingine wanachokiweza zaidi ya uonevu wa wananchi, zaidi ya kunyonya wananchi? Leo wewe ukiweka nyanya hapa, haifiki jioni hawajakutembelea kuambia leta ushuru. Ukiuza maandazi hapa, haufikishi saa 4 wamekuja wanachukua. Ukilima ndizi, ukalima kahawa, ukishaitoa barabarani tu ya kwao, leta hela. Hauna kosea. Hununui bando la simu bila kulipa tozo. Hulipwi mshahara bwana askari bila kukatwa hela ya kuzikana. Na hizo wanazo wakata hela za kuzikana mapolisi badala ya kuzikwa na serikali, na hizo wanazila. Hata za uniformu za polisi wanakula. Kitu gani wanakiweza tena zaidi ya unyonyaji, zaidi ya wizi, zaidi ya wizi, zaidi ya uharibifu? Wakati wa Magufuli, CCM hawa hawa walikuwa wanamshangilia Magufuli wakisema amefanya mazuri kuliko rais mwingine yeyote. Sasa hivi wanasema maneno hayo hayo kwa Samia, anafanya mazuri kuliko rais mwingine yeyote. Wamesahau maneno yao ya Magufuli kabla hajafa. Kwenye hii mikataba ambayo wameingia ya nyuma, hii ambayo wameingia na wazungu na Waarabu na yote kabla ya huu wa bandari, hiyo mikataba imefilisi nchi yetu. Wageni wametajirika na madini yetu, wanatajirika na gesi yetu, wanatajirika na wanyamapori wetu, wanatajirika na samaki wetu. Sasa wageni wanatajirika kwa sababu gani nyingine? Wageni wameshagundua kwamba hawa CCM na serikali yao hawawezi kutii sheria, wanakiuka kiuka mikataba. Sasa dili kubwa linalotuangamiza sasa ni faini tunazopigwa kwenye mahakama za kimataifa kwa sababu ya serikali hii ya CCM kuvunja mikataba na hawa wazungu na marafiki zao. Tulipigana na Magufuli, tulipambana na Magufuli, na wengine kama mimi niliponea chupuchupu. Kuna siku nikasema bungeni, kuna siku nilisema bungeni, nilisema hivi, haya mnayoyafanya ya kukiuka hii mikataba na hawa marafiki zenu, hawa wazungu hawa, mnawachezea wao kama mnavyotuchezea sisi wananchi wa kawaida. Hawa wazungu watapelekeni kwenye mahakama za kimataifa, watafilisi nchi. Nikashambuliwa, nikabezwa, nikatukanwa na mwisho nikapigwa risasi 16. Sasa tangu nimezungumza bungeni siku ile, ilikuwa 2017, tarehe nimeisahau. Tangu nimezungumza 2017 mpaka hapa tulipo, tayari tumeshalipishwa faini. Faini ambazo tayari tumeshalipishwa kwa hesabu yangu ya haraka haraka ambayo John Heche aliniambia nimekosea, tumeshalipishwa dola za Marekani milioni 339 ambazo ni sawa na shilingi za Tanzania kwa hesabu zangu bilioni 806. Sasa Heche anasema ni zaidi ya hizo. Tutafanya mahesabu sawa sawa. Hesabu yangu, faini tu ya kesi tulizoshindwa kwa sababu ya kukiuka mikataba kijinga kijinga, kufikia hapa tuliposimama ni shilingi bilioni 806, hela ambayo ingejenga vituo vya afya, ingepeleka watoto wetu shule, ingeongeza mishahara ya hawa mapolisi, tungepata miradi ya maji. Zimeenda kulipa faini kwa wazungu kwa sababu ya watu wa serikali hii kutokufuata masharti ya mikataba. Hapa tulipo tunadaiwa kwenye kesi zingine zinaendelea. Hii bilioni 800 ni zilizokwisha, kuna zinazoendelea mpaka hapa tulipo. Kesi zinazoendelea dhidi yetu ni shilingi trilioni, mahesabu yangu, shilingi trilioni 2 na bilioni 240. Trilioni 2.24. Shilingi trilioni 2 mimi sijawahi kuziona, kwa hiyo msiniambie zikoje. Msiniulize zikoje mheshimiwa. Hizo tunadaiwa kwenye kesi zinazoendelea zilizofunguliwa baada ya mimi kusema msifanye haya mnayoyafanya, nikatukanwa. Sasa huu mkataba huu wa mama ndio funga kazi, ndio funga kazi. Bandari zote, narudia, bandari zote za nchi hii, za baharini na za kwenye maziwa, kubwa na ndogo, wamegawiwa Dubai Port World. Kwa muda gani? Mkataba unasema, ninao hapa. CCM wanazungumza, wanauogopa, utafikiri una nini? Una ukoma. Wanafikiri una COVID. Huu mkataba mwisho wake ni nini? Mkataba wenyewe unasema utaisha ikitokea mojawapo ya mambo mawili. Jambo la kwanza, mikataba midogo midogo ya bandari moja moja itakapoisha yote. Kwa kutakuwa na mkataba wa bandari ya Dar es Salaam, Kigoma, Kyangwikwi kule Bukoba, Kemondo Bay, Nansio, Tanga. Hiyo mikataba bandari ndogo ndogo itakapoisha muda wake, ndio muda wa mkataba huu utaisha. Sasa tutajiuliza, hiyo mikataba hizo bandari ndogo ndogo ni ya muda gani? Mkataba huu unasema hiyo mikataba midogo midogo ni ya siri. Kwa hiyo hatutajua muda wa nini wa hiyo mikataba midogo midogo, ni siri. Mnanifahamu? Mnafikiri itaisha? Namna ya pili ya mkataba huu kuisha, unasema wenyewe Ni shughuli zote zinazofanywa chini ya mkataba huu zitakapokwisha. Hizo shughuli ni zipi? Ujenzi wa bandari, uboreshaji wa zilizopo, ujenzi wa bandari mpya, uboreshaji wa zilizopo, uendeshaji wake na usimamizi wake. Haya mambo manne yakiisha, basi na mkataba umeisha. Sasa nyie wananchi wa Kabindi, bandari zetu zote hizi zilijengwa na Wajerumani, sio na Waingereza. Zilijengwa na Wajerumani. Wajerumani walipoondolewa, Waingereza wakazichukua wakaziboresha boresha. Kwa miaka 40 Waingereza wakaziboresha. Tukawaondoa Waingereza, akaja Nyerere naye akaziboresha miaka 24. Akaondoka akaja Mwinyi miaka 10 akaboresha. Mkapa miaka 10 akaboresha. Kikwete miaka 10 kaboresha. Magufuli miaka 6 kaboresha. Mnakumbuka wakati Magufuli ni rais, kulikuwa na habari ya Wachina kujenga bandari ya Bagamoyo. Waijenge kwa hela yao, halafu waiendeshe kwa miaka 99. Magufuli akasema, kama mtakumbuka, akasema ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mkataba wa aina hii. Namsingizia? Magufuli alisema ni kichaa peke yake anayeweza kuwaruhusu Wachina wajenge bandari halafu wakae nayo kwa miaka 99. Leo hii mrithi wake, makamu wake wa rais Samia Suluhu Hassan, amegawa bandari zote kwa muda, kwa milele. Milele, mpaka maji yakauke ya bahari, bandari zisiwepo, ndio wataondoka. Au maji ya maziwani yakauke, kusiwe na bandari, ndio wataondoka. Ndicho alichotufanya huyu mama. Mabango yake yanasema nani kama mama? Ni kweli, nani kama mama wa aina hii anayegawa mali ya watoto wake kwa wageni? Nani kama mama wa aina hii? Ni mama wa aina gani huyu? Kwa faida gani? Kwa faida gani? Ukiwasikia wanaoshabikia wanasema hivi, mnanifahamu? Kama kweli tumewapangisha, hatujawapa bure. Kupanga, nyesi, kuna watu wanaopanga nyumba humu? Si huwa kuna kamkataba utalipa kiasi gani kwa mwezi au kwa mwaka? Kuna mkataba usiokuwa na ukomo? Kuna mkataba usiosema utalipa kiasi gani? Haupo. Huu mkataba tunaoambiwa wamekodisha tu, hauna bei ya pango na hauna ukomo wa hilo pango. Ukweli ni kwamba kwa mkataba ulivyo tu hauonyeshi kama tutapata faida yoyote ile, hauonyeshi kama tutapata pesa yoyote ile. Na watu wenye akili na ambao hawajahongwa wamesema huu ni mkataba unaotupa sisi wajibu, unaowapa hawa Waarabu haki. Haki zote wanazo wao, utaendeshwa na kampuni yao, pesa watakusanya wao, faida ni za kwao. Sisi kazi yetu ni kuwawezesha tu wapate hayo manufaa. Wanaoutetea kwa hiyo, aidha hawana akili kabisa ya kujua wanachokitetea au wamehongwa. Ukiwa na akili na hujahongwa, utaona hili bomu. Kama huna akili, kozi huwezi ukaona. Kama una akili na umehongwa, vile vile hutaona. Rushwa hupofusha macho ya wenye haki, maandiko yamesema hivi. Rushwa hupofusha macho ya wenye haki. Watu wazima wanaonekana kama wana akili wanaunga mkono mambo ya kijinga kwa sababu ya rushwa. Wameahidiwa fedha za uchaguzi, hizo wanazoziiba serikalini hazitoshi. Najiulizeni, ili mama akubali kusaini huu mkataba, mnafikiri amepewa nini? Ni bure tu, ni bure tu. Tanzania hii utafanya hivi bure tu, bure tu. Sasa hizi bandari zetu tusipozipigania hazitarudi. Kwa lazima tuzipiganie, na tuzipiganie zirudi haraka. Tukizipigania zikarudi haraka, bado watatupeleka mahakamani, kwa sababu mkataba ndivyo unavyosema. Tukiwafukuza tutaenda mahakamani. Kwa hiyo tuachane nao mapema, kama mbwai na iwe mbwai mapema, na tumalizane na CCM ndani ya hii miaka miwili iliyobaki. Tusipomalizana nao kwenye hii miaka miwili iliyobaki, haya mkataba huu sio wa bandari tu. Mnafahamu pale Isaka, ukitoka Kahama kama unaenda Tinde, kuna bandari kavu pale, ni yao vile vile. Bandari zote kavu ni zao, maeneo maalum ya kiuchumi ni yao. Unajiuliza, hawa wanajeshi wetu, mapolisi, jeshi la wananchi, usalama wa taifa, hivi tutapitisha vitu vya ulinzi na usalama bandarini kweli hawa Waarabu wasijue tunachopitisha? Tuko salama? Nyewe wanajeshi, tuko salama? Tumefungua mlango wa chumbani moja kwa moja, wageni wanachungulia hivi. Tuko salama? Huyu mama ametukosea sana. Huyu mama ametukosea sana. Na chama chake kwa kuzurura mitaani wanasema hajakosea, na wao wametukosea sana. Hii miaka miwili iliyobaki tumalizane nao, ndio salama yetu. Mimi nimemaliza, na washukuruni sana kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki. Asanteni sana.